Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mseto Elimu, nina furaha sana tena tumekutana katika darasa letu huru la Mseto Elimu. Hivyo basi, kama wewe upo mara ya kwanza maeneo haya, tafadhali naomba ubonyeze alama ya subscribe katika chaneli yetu pendwa ili uendelee kuwa wa kwanza kufuatilia na kuona elimu mbalimbali ambazo tunazitoa ndani ya hii chaneli. Hivyo basi, leo ninakuletea njia za kupata mkopo wa elimu ya juu 100%. Yaani namaanisha kwa wale wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, hapa ninakuwekea njia mbalimbali ambazo ukizifuatilia kwa umakini zaidi zinaweza kukusaidia kupata mkopo 100%. Hivyo basi usiwe wa mwisho au usiwe wa pembeni kabisa mtazamaji, inabidi uendelee kufuatilia na kusikiliza. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha namba yako ya mtihani, index number ya mtihani ya form 4, basi umeiandika vizuri kabisa. Yaani kipindi unajaza ile fomu ya mkopo, hakikisha umeiandika vizuri na ikiwa haina makosa. Kitu kingine, hakikisha vyeti vyako na majina yako yote yapo sambamba, yaani yanaendana. Kama wewe unaitwa fulani bin fulani, hakikisha basi dokumenti zako zote zimeendana vile vile, sio kwamba huku unaitwa Rashidi Juma alafu kule unaitwa Rashidi Muhammad. Hapa utaleta taharuki kwa watu na hawatakuzingatia. Kitu kingine, kipindi unaomba mkopo, hakikisha kozi ambayo unaiomba ipo katika priority. Na maana pale unapoangalia vyuo wanakuambia kwamba kozi hii ipo priority na hii haipo priority. Priority inamaanisha kwamba katika wakati wa serikali kwamba wanaipendekeza sana watu wasomee kozi hii hapa, kozi fulani. Namaanisha sasa hiyo kozi inakuwa imewekewa 100% kwa watu, ataisomea atapewa mkopo 100%. Kitu kingine, hakikisha unatuma maombi yako kwa wakati. Yaani unapomaliza fanya juhudi zako kwa haraka, utume maombi yako ili yawe vyepesi kufika na wao kuvifanyia mchakato kwa haraka, ili kusudi uwe wa kwanza au uwahi kupewa mkopo, au usije ukasubiri nafasi ya pili. Maana unapoenda chuoni, chuo kinahitaji gharama kubwa, na pia kumbuka familia yako labda haina uwezo wa kukusomesha. Hivyo basi mkopo unakuwa ni jambo muhimu sana kwa wewe mwanachuo unaotarajia kwenda kuanza. Hivyo basi hakikisha nyaraka zako, hakikisha unatuma kwa haraka zaidi, hakikisha namba yako ya mtihani wa form 4 imekaa vizuri. Pia kitu kingine zingatia, kama utakuwa hauna mzazi mmoja au una wazazi wote, basi hakikisha vyeti vyako vya vifo vinaambatanishwa pamoja na nyaraka zako za kuomba mkopo. Kama pia nawe ni mlemavu wa mikono au mlemavu wa aina yoyote ile, basi hakikisha maombi yako unayatuma sehemu sahihi na sio tu unatuma kama kwa wengine wanavyotuma. Maana walemavu pamoja na watu ambao wanakuwa hawana msaada kabisa, yaani tuseme wanakuwa kama mzazi wake mmoja amefariki, basi waga wanapewa kipaumbele zaidi. Basi hayo ni mambo mojawapo ya kuzingatia kabla pale ya kutuma maombi yako. Hakikisha unafanya kwa weledi na unafanya kwa ufasaha zaidi ili kusudi upate mkopo vizuri, maana bila mkopo chuoni utahangaika na utateseka, na mwisho wa siku utapelekea kuacha chuo na utakuwa umepoteza muda wako sana tu. Mimi sina la ziada. Kama utakuwa una ushauri au una jambo jingine la kuuliza, niko hapa. Tafadhali komenti au nitafute kwa namba zifuatazo, utaweza kuwasiliana na kuelekeza zaidi nini cha kufanya ili upate mkopo 100%. Asante sana. Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe na kushare na kukomenti katika chaneli yetu pendwa ya Mseto Elimu. Hii ndio Mseto Elimu.